Akasema kwamba anatoa tamko rasmi kwa Zuchu kwamba kama hapo hayupo tayari kuolewa na Diamond, basi yeye yupo tayari atoe gorofa lake la Kigamboni ili atoke Wasafi wamwanzishie lebo yake, lakini hapendezwi na kuona maisha anayoendelea kuishi na Diamond wakiendelea kufanya uzinifu. Unaungana na Diamond na Mwijaku kwamba kitendo cha kutaka kutoa gorofa ili Zuchu atoke Wasafi yuko sawa, lakini pia ameongeza kwamba kwa sasa hivi hakuna msanii ambaye anamzidi Zuchu kwa chochote kile. Zuchu ndo nguzo ya Wasafi kuliko wasanii wote.
Umezungumza swala la dini. Hapo unaona hamna dini. Hatuwezi kuzungumza mambo ya dini kwa sababu ya Mwijaku. Hakuna kitu tunaweza tukazungumza mambo ya dini kwa sababu hayo mambo uliyozungumza. Labda ungeniuliza tu swali kutaka kujua mawazo yangu nazungumza, lakini kwa katika dini hakuna dini huko inayoendelea huko. Hakuna dini inayoendelea. Kwa sababu huyo Mwijaku utakuta anamwambia mtu kwamba huyo ana hela za haramu, aache hela za haramu, lakini mwisho wa siku anatembea na mtu anayeongelea mambo ya Freemason. Mambo ya Freemason ni watu ambao hawamwabudu Mungu, wanazungumzia mizimu, sijui madude gani, misanamu, alafu anataka hela za nini? Za watu wa Freemason. Alafu kumwambia acha hela za haramu, na huku anaombaomba kwa watu wa Freemason. Hakuna dini kuzungumzia hapo. Yule mtu tu anatakiwa kwanza atulize akili yake, afanye mambo yake kama mtu mzima. Unajua ukijitoa akili sana ukawa kama mpunguani, wakati mwingine unaweza ukajikuta unafanya mambo ya ajabu ajabu. Unajua ukijitoa akili sana, mwisho wa siku utafanya vitu vya ajabu mpaka tutakushangaa. Na ndio maana kila siku unamkuta anateleza, mara kamtukana huyu, mara kasema vibaya huyu, kasema vibaya. Kwa mtu mwenye akili, idha arata an tafala shay'an fatadabbaru aqiba. Fa in kana khaira famdhi, fa in kana sharra fanta. Ukitaka kulifanya jambo, fikiria matokeo yake. Jambo hilo ni la khairi, fanya. Si la khairi, usifanye. Kwa hiyo ndugu yangu huyo ulimsema ni huwa tunasema ni lopolopo. Lopolopo. Kwa sababu yeye hana mamlaka ya kumwambia Zuchu atoke hapo. Hana mamlaka. Zuchu na wazazi wake. Zuchu na wazazi wake. Umeona? Kwanza unaposema utoe gorofa, mimi sijaona gorofa, ni gorofa lipi kwanza? Hilo unalosema wewe.
Kigamboni la bilioni 1.
Kile kibanda cha kigorofa, kibanda cha kigorofa. Umeona? Hakuna gorofa la bilioni 1. Hata kama hata sisi tumejenga jamani. Au mnataka tuonyeshe majumba yetu? Msituone sisi hatuonyeshi nyumba zetu mkafikiri labda hatuje kujenga. Tumejenga kabla yao. Na tunajua ujenzi. Tathmini, tunajua gharama za ujenzi. Tunaujua ujenzi. Umeona? Na mtu ukiona mtu ana roporopo sana, ajua muongo. Wala takun thartharatan fi kulli nadi takhtub. Umeona? La takun thartharatan, usiwe ni tharthara mwenye kusema sana, unaropoka sana, unaongea sana. Fi kulli nadi takhtub, fi kulli nadi takhtub. Kila barza wewe ndio muongeaji tu, muongeaji ni uongo. Mara nyingi mtu mwenye maneno mengi huwa ni muongo. Haiwezekani kwamba maneno yote yale yawe ya ukweli. Hana kipaji hicho, ni muongo. Watu wengi wenye maneno mengi ni waongo. Sana mamlaka gani kwa Zuchu? Zuchu ana wazazi wake, ana mama yake.
Ustaz, wewe ni mtu wa facts. Nataka nijue hapo kwamba Zuchu kwa sasa hivi ndo anayeibeba Wasafi, kwa maana ndo msanii ambaye ana kipaji kuliko wote waliopo pale. Je, unaungana naye?
Sungani naye kwa sababu unajua Mwijaku ana tabia, si nisemeje, ni mtu si nisemeje yani. Kwa sababu sasa hivi ni mtu anatafuta bosi wa kumsemea. Anamtafuta bosi katika wanawake. Jujuzi hapa nimeona kwenye tuzi kamtafuta sijui ni malaika yule, si malaika eti kampelekea eti mpelekea Harmonize. Ha? Malaika amekwambia nataka amuone Harmonize. Tengeneza mipango mipango ili mradi tu mtu si awe karibu na Harmonize, kia akipata vijisenti apate kibomu pale. Si mimi nimekuunganisha na Harmonize, nimekupeleka pale. Sasa huko imeshindikana, kamuingilia Zuchu. Kwa nini?
Watu walimsema sana juzi Ustaz kwamba amekufuru sana kusema kwamba malaika yeye ameumbwa bila kwenda haja. Yaani yeye ndo binadamu pekee ambaye ameumbwa bila kwenda chooni kutoa haja.
Kwanza tukizungumzia jamaa pia na mimi unakuwa yani tukimzungumzia huyo mtu na mimi nitakuwa najiweka katika fungu la wasiokuwa na akili. Naomba tusizungumzie mtu kuanzia sasa hivi, kwa sababu tunamzungumzia mtu asiyejitambua. Kwa hiyo tunapoteza time na tunapoteza muda kumzungumzia mtu asiyejijua na asiyejitambua.
Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa amilu salihati. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, tumemuumba mwanadamu katika uzuri. Thumma radadnahu fi asfala safilina, tukawarudisha katika watu wa chini, wa hali ya chini sana. Tumeomba katika uzuri wake tukawarudisha kuwa ni watu wa hali ya chini sana. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila ambaye ameamini na kafanya mambo mema. Umeona, hao ndio Mungu anawasifia ni watu wazuri. Mtu hana ibada, anatembea kichwa wazi, maumbile anayatangaza, afu amsifia Mungu amemuumba vizuri, heshima ipo nampa. Subhanallah, subhanallah. Wallahi ni mtihani sana. Watu wasipojirudi, unajua sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuta katika wasanii wengi sasa hivi utakuta usikia mwanamuziki fulani amefariki, mara bongo movie fulani amefariki, mara mwanamuziki fulani kafariki, amekufa, mara bongo movie fulani amekufa. Ni Mungu anataka wasanii pia watadabbar, wazingatie kwamba hivi kumbe na mimi nitakufa na sisi tutakufa. Huyu aliyokufa je, angekuwa ndio mimi je? Umenielewa? Alafu mwisho wa siku Mungu anataka mufikirie, mfanye mambo mazuri, lakini bado watu kufanya mambo mazuri hawataki. Wao tu kuroporo. Yaani juzi tu huyo huyo nimemuona ameenda kwa Freemason, huyo anamuomba hela, anamwambia tupeleke mchango kwenye msiba. Sasa hivi anatoka hapo anaenda kukufuru tena.
Alipewa milioni 2 juzi na Chief Goodlive.
Usinitajie majina ya watu ajabu ajabu.
Kupendezwa nalo lile pia.
Huwa nasisimka hadi mwili.
Kila sema watu hawana uhakika kama zile hela za yule mtu zipo hivyo.
Sasa onyesha biashara anazofanya.
Mtihani.
Mtihani.
Sawa bwana, ndugu yangu kikubwa bwana, tupo na Grammy. Sasa kila ukitazama bwana, maana miaka kadhaa hii watu wamekuwa wakimwangalia Diamond hivyo kuelekea kwenye hizo Grammy na nini. Msanii gani unamtazama?
Sasa umenitajia jina la ajabu sana kia Mungu da. Unaweza kuniua na pressure. Utaniua na pressure bwana. Da. I see. Kuna kwenye interview yangu naomba kuna baadhi ya watu usiwataje au sitaki wasikie majina yao.
Unataka kumsikia kabisa. Unahisi Harmonize atachukua muda gani kwenda kutajwa pengine kwenye vinyang'anyiro hivyo vya Grammy?
Da. Kwenye Grammy atachukua muda gani? Mwakani tu Harmonize anachukua Grammy. Mwakani. Vitu anavyovitoa Harmonize sasa hivi na vitu ambavyo Harmonize anavyotaka kuvitoa sasa hivi ni vitu adimu, havijawahi kusikika hapa Tanzania. Nimeenda juzi hapo Mikocheni hapa Palm Village mbele kidogo kuna studio Harmonize aliniita pale. Asi nilikuta anarekodi nyimbo sijawahi sikia toka nimezaliwa. Nikasema kweli Harmonize ni kichwa. Harmonize. Harmonize. Harmonize ni msanii bora sana. Harmonize ni msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Hakuna kama Harmonize.
Wengi wanakubaliana nayo sasa, lakini wanasema sometime mahusiano haya yanamtoa kwenye leli.
Sasa achane nayo, achane nayo, achane nayo, achane nayo.
Maana hata mashabiki ukawa wanakuambia Harmonize anajua sana, Harmonize ana melody kali ana nini, lakini mahusiano haya ndo yanamchanganya.
Achane nayo mahusiano. Mimi naweza kumpa nani kitu kimoja, nikamweleza kitu kimoja. Kama ana ulazima kuwa na mahusiano, arudi kwa Kajala. Asiachane na Kajala tena. Wadumishi mahusiano yao na wafunge ndoa, waishi pamoja basi. Kwa sababu naona kila mmoja ampenda, kila mmoja anamtaka mwenzake. Kila mmoja anampenda mwenzie. Kajala ampenda Harmonize, Harmonize ampenda Kajala, basi tuache wapendane.
Warudiane, waoane.
Si warudiane, wapendane. Mambo ya kurudiana urudiane vipi? Tuache wapendane. Alafu sisi tunahitaji muziki kwake.
Harmonize ni rafiki yako, kumbe wewe pia umegundua ile kwamba anampenda bado Kajala.
Na mimi
Umegundua kwamba bado anampenda sana Kajala Harmonize.
kugundua.
Yaani mpaka umeniambia wanapendana, ni Harmonize anampenda Kajala, Kajala anampenda Harmonize. Maana hicho kitu pia umekiona kwa Harmonize.
Nakiona, najua. Najua kama Kajala anampenda sana Harmonize.
Harmonize anampenda sana.
Wapendane tu. Wapendane, nani amewazuia? Wapendane tu. Wapendane, si ndio furaha yetu bwana. Tukiona watu wasanii wetu wanafurahi, wanaenjoy, wanatuandikia, wanatuletea muziki mzuri, basi ndio furaha tunayotaka sisi duniani.
Watu wanasema wanaendaga kuchuma bwana kwa Harmonize, wanaenda kuchukua hela zake.
Hata wakichuma wazimalizi, wanajua hela za Harmonize wale hawazimalizi leo wala kesho, hawazimalizi. Harmonize Mungu kashampa tayari basi. Harmonize kashapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kashapewa, hamna cha Mungu akishakupa amekupa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.